Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Abdalla Juma amewataka wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha kwenye zoezi la sensa, lengo likiwa kuisaidia serikali kupanga mambo ya kimaendeleo kwenye maeneo husika. Amesema akiwa kwenye viwanja vya msikiti wa BAKWATA mjini Bariadi mkoani Simiyu, huku akishuhudia mashindano ya Qur'ani yaliyoambatana na futari mara baada ya swala ya magharibi.
Kwanza nizungumze kuhusu sensa. Tumekabiliwa na tokeo muhimu sana tarehe 23 mwezi wa Agosti wa sensa. Kila anayewajibika na lazima awajibike kuhesabiwa kama yupo nje ya nchi au yupo ndani ya mimba ahesabiwe. Hima hima, kina mama ndio wepesi nyie, waambie kina baba, waambieni watoto, nyie ndio walezi, twende tukahesabiwe. Ni kitu muhimu sana. Tuisaidie serikali kupanga mambo yake yote kimaendeleo katika sehemu husika. Hilo jambo halina mjadala wala halina mbadala.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila amesema anaridhishwa na viongozi wa dini zote mkoani hapa kwa namna wanavyofanya mambo kwa umoja na namna ambavyo wanaisaidia serikali kwenye ngazi ya mkoa na kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea katika maeneo yetu. Kafulila amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, moja ya mambo makubwa ambayo imefanya ni kuleta Tanzania pamoja, kwani moja ya misingi ya amani zote ni kuwafanya watu wawe wamoja.
Viongozi wa dini zote kuanzia Waislamu mpaka Wakristo wanapofanya mambo kwa pamoja na namna ambavyo wanasaidia serikali kwenye ngazi ya mkoa mpaka wilaya kuhakikisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Ni mchango mkubwa sana ambao dini inautoa katika mkoa wetu wa Simiyu. Na ndio sababu siku zote tumekuwa tukishiriki matukio haya kwa sababu tunatambua ni kwa kiasi gani ambavyo mchango wa dini kwenye kuhakikisha umoja, amani, mshikamano vinakuwepo na vinaendelea kuwepo. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, moja ya mambo makubwa ambayo inayafanya ni kuileta Tanzania pamoja. Mheshimiwa Rais ni muumini kweli kweli, kwa maana ya kwamba moja ya misingi katika imani zote ni kuwafanya watu wawe wamoja, ni kuwafanya watu washikamane, kwamba unapofanya uongozi ambao unawaleta watu pamoja, kimsingi unapata neema ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais wetu ndani ya mwaka mmoja, moja ya mambo ambayo ameyafanya na anaendelea kuyafanya ni kuhakikisha kwamba kama taifa tunazidi kuwa pamoja. Moja ya kazi kubwa ambayo kimsingi ni mafanikio makubwa ya awamu ya sita katika kipindi kifupi ni pamoja na uwezo wa Mheshimiwa Rais kulikusanya taifa pamoja. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa katika kulikusanya taifa pamoja. Kulikusanya taifa pamoja maana yake ni kuwakusanya watu wenye dini tofauti tuzungumze kuhusu nchi yetu. Ni kuwakusanya watu wenye vyama tofauti tuzungumze kuhusu nchi yetu. Ni kuwakusanya watu wenye makabila tofauti tuzungumze kuhusu nchi yetu. Uwezo huu ambao Mheshimiwa Rais ameuonyesha, naamini utaleta matunda makubwa sana. Uwezo huu wa kuleta taifa pamoja, watu pamoja, bila kujali vyama vyao vya siasa, bila kujali rangi zao, dini zao, makabila yao, ni mfano wa kuigwa katika bara la Afrika.
Kwa upande wake, Sheikh Issa Kwezi, kadhi wa mkoa wa Simiyu, amezungumzia umuhimu wa mashindano ya Qur'ani.
Kwa sababu kuwepo kwa mashindano kunasaidia vijana kuweza kukua katika maadili, lakini vile vile tunapunguza Vijana ambao wangekuwa wanazagaa mtaani na kujikuta wakifanya uhalifu na mambo mengine. Kwa hiyo kuwepo mashindano haya kunalea vijana katika maadili mazuri, na tunapolea vijana katika maadili mazuri huweza kuzalisha kizazi kizuri ambacho baadaye tunapata viongozi bora, viongozi wasio wadhulumati, viongozi wasiowezi, jambo ambalo linatusaidia sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Mashindano haya yamehusisha vijana kutoka maeneo mbalimbali mkoani hapa. Nikiripoti kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.